Mheshimiwa Mwenyekiti, nitanukuu maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 62 alipata kusema hatuwezi kutatua matatizo yetu kwa kujidanganya kwamba hayapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ni wizara ambayo mimi naweza nikaichukulia kama wizara ya mfukoni kwenye pochi la mama, kwa sababu mama ameweza kutoa bilioni 100 kwa ajili ya kusaidia kushusha bei ya mafuta ambayo imeonekana inaathiri wananchi wengi sana wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa sana, leo mpaka tunafunga bunge saa 7 mchana bado wabunge walikuwa hawajapata taarifa ya kamati, kuona mapendekezo ya kamati kwa sababu ya unyeti wa information ambazo wabunge wangeweza kumsaidia mama ili pesa aliyoitoa asione kama imepotea kupeleka kwenye sehemu ya mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo niwapongeze sana wabunge wenzangu kwa sababu wamejitahidi kutafuta taarifa nyingine sehemu nyingine na wameendelea kusaidia kuchangia kwenye kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia taifa letu na isionekane kama serikali imepoteza pesa, kwa sababu tunahitaji pesa mno. Kuna miradi ya barabara, kuna miradi ya hospitali, kuna miradi ya shule, lakini mama ameona apeleke upande wa mafuta kwa ajili ya kupunguzia Watanzania gharama. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 25 mwezi wa 5 huu mkoa wa Singida mzima ulikatika umeme, na kwenye mitandao kukaonekana kibonzo kinasambaa kwamba mtu anasema Singida nzima umeme umezima, alafu mwenzie anamjibu kwamba unaishi Singida kwani wewe ni alizeti? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama mbunge wa kutoka mkoa wa Singida, kwa mpango huu ambao nimeona na namna ambavyo mkoa wangu umetajwa kwenye bajeti ya nishati, ninasikitika kwamba inawezekana serikali inafikiri wanaoishi Singida wote ni alizeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka mingi tumekuwa tunajadili kuhusiana na umeme wa upepo mkoa wa Singida, na kila mbunge wa Singida anayesimama anaongea, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana wa umeme wa upepo mkoa wa Singida ukasaidia wananchi wa mkoa wa Singida, lakini pia ukasaidia Watanzania wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka tunapozungumza Tanzania ni Singida ni miongoni mwa mikoa Tanzania ambayo miundombinu yake na upatikanaji wake wa umeme bado unasuasua. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma bajeti ya nishati inaonyesha kwamba wana respond, wanaitikia ile mipango ya maendeleo endelevu SDGs namba 7 ambayo inalenga kutoa upatikanaji wa nishati safi ya uhakika na gharama nafuu. Lakini nasikitika sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimezaliwa kijijini kwenye giza. Kwa taarifa za waliokuwepo wakati nazaliwa, wanasema nilizaliwa kijijini kabisa kwenye giza. Kwa hiyo ninasikitika sana kwamba mimi nakaribia kuzeeka, bado Watanzania wa mama wa Singida wanajifungulia kwenye vibatari na giza, kwa sababu bado Singida hospitali hazijaunganishwa kwenye umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitisha sana, na jambo hili sio geni. Wabunge wengi sana wanaotoka vijijini wanajua kama Watanzania bado wanajifungua kwenye vibatari. Bahati mbaya hata bei za mafuta zilizoshuka, zinazotegemewa kushuka, bei ya mafuta ya taa bado haijaguswa kabisa. Mimi natoka mkoa ambao sehemu kubwa ni vijijini, kwa watumiaji wa vibatari na taa za chemli bado wapo. Ni masikitiko yangu makubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya mimi ni mama wa mkoa wa Singida, naomba nitaje katika wilaya Ikungi zipo zahanati ambazo hazijaunganishwa na umeme. Bahati mbaya sana katika wilaya Ikungi zahanati 33 hazijaunganishwa na umeme, lakini pia bahati mbaya zaidi jimbo la Singida Magharibi zahanati 20 hazijaunganishwa na umeme mpaka tunapozungumza, na umeme umepita. Kwa hiyo wananchi wanaenda hospitali wanatumia tochi, mama anajifungua kwa kutumia tochi, anatoka nje anaangalia umeme umepita juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, zahanati ya Kintandaa, zahanati ya Mtunduru, zahanati ya Igombwe, zahanati ya Msosa, zahanati ya Mgungira, zahanati ya Yumbu, zahanati ya Mwaru, Mtuntu, Minyughe, Iglansoni, Muhintiri, Nduru, Ntuntu, Mpugizi, Mnang'ana, Kipunda, Songa Ndogo and the list goes on. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha mno. Ubunge wangu mimi mwanamke kutoka Singida hautakuwa na maana kama tutaendelea kuacha wakina mama wajifungue kwa kutumia tochi za simu. Haiwezekani. Bajeti ya Wizara ya Nishati imeongezeka asilimia 13. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuongezeka kwa bajeti hii kukatoe tafsiri kwa Watanzania. Watanzania hawajui miradi mikubwa na tunaipongeza. Lakini niseme tu matumaini ambayo ninayo kama mimi, kwa sababu mimi pia mjumbe wa kamati. Miongoni mwa miradi ambayo imepewa pesa kubwa sana katika ongezeko la bajeti ambayo imeongezeka ni pamoja na umeme wa REA vijijini. Kwa hiyo Watanzania waelewe na tunategemea. Huwa nashangaa kwa nini serikali wakati inaweka mikakati haiangalii maeneo muhimu. Hatuwezi kujadili shule, kupeleka umeme shule, kupeleka umeme kwenye mahakama bila kujadili hospitali. Mimi naweza nikalala nyumbani kwangu na kibatari, lakini naenda kujifungua. Mheshimiwa wabunge, huduma za afya zinategemea umeme. Kuna vipimo vingine lazima utumie umeme. Kwa hiyo wakati tunapanga na tunategemea REA kwa ongezeko hili, na wao ni sehemu ya kipaumbele, tunategemea watumie ubunifu wao wote kuhakikisha kwamba kipaumbele cha kwanza kinakuwa ni kuunganisha vituo vya afya na zahanati zetu, ili wakina mama, ule mzigo ambao Mheshimiwa Rais alisema kwamba mzigo wa usawa wa kijinsia kwenye mabega yake ni mzito zaidi, kwa sababu ni aibu tuna rais mwanamke alafu kuna watu ambao wanatakiwa msaidie ili wanawake wenzake wasijifungulie kwenye giza, lakini wana usaidizi wake wanaonekana wanashindwa kumsaidia. Tunaomba sana kwa niaba ya mama wa Tanzania, tunaomba mwasaidie wanawake kuunganisha hospitali umeme ili waweze kupata huduma za afya kwa mazingira ambayo ni rafiki, ili waweze kufanya kazi ambazo zitasaidia wao kuchangia pato la taifa. Tumsaidie Mheshimiwa Rais kufanya kazi. Asante sana.
Asante.